Natuma hii ripoti kwa president wa Kenya kama atafikishiwa, maana najua anatuonaga ama anaonaga mitandao ya kwamba Mungu anasema afurahishwi na vile nchi inavyopelekwa. Afurahishwi. Na mimi nakwambia hivi, afurahishwi ni kwa sababu kuna kilio kinasikika masikioni kwa Mungu. Tena kuna maandamano ambaye niliona 2025 na ninaiona tu mbele yangu, maandamano makubwa sana ambaye imebeba watu wote. Kanisa na kuomba tupate kuombea jambo hili zaidi katika jina la Yesu Kristo. Niko na imani mpendwa, ukimuona akipita hivi mwambie Apostle Muriithi, nabii wa Mungu, ako na haja na yeye. Na niko na imani kama vile wafalme walitumania, kama vile manabii kitambo kile walitumania wafalme, na wafalme walipofika kwao wakawaambia sauti, niko na imani Mungu atakusaidia. Bwana asifiwe mtazamaji, naitwa Apostle Muriithi, niliokoka, Yesu ni Bwana, na ninahudumu kama Yesu amekuwa mwema ndani yangu. Na leo nimekuja ili tupate kuwa na wakati na wewe upate kubarikiwa. Na ndio nilikwambia kila Thursday unakaa hapo na kuletea ujumbe na Mungu atakubariki sana. Leo nimekuja kama sijafurahishwa na mambo ambayo inaendelea nchini, na niko na imani Mungu atatusaidia sana. Tuombee nchi yetu, kwa sababu nchi yetu haiendi mzuri kabisa. Kwa hivyo kabla tuingie katika neno, ningetaka kusema ya kwamba ukitaka kuniona niko hapa Eastern Bypass, kuja na Mungu atakubariki sana. Na vile vile ukitaka kuniona pia, hiyo namba iko hapa, unaweza kunipigia na ili ujue utanipata lini na utanionaje, na Mungu najua atakubariki sana. Watu wanakuwa wengi tu hapa leo mchana, lakini mimi ni mtu ambaye huwa ninafukuza watu wakati inafika wakati wa jambo fulani, kwa sababu lazima utembee katika mpango. Kwa hivyo Bwana akubariki sana na akutendee mema. Nilisema ya kwamba Mungu wetu ni Mungu na Mungu wetu ako na uwezo. Leo nimekuja na tupate kuangalia mambo mawili matatu, kwa sababu ile mambo ambayo inaendelea katika nchini, kwa sababu mambo haiendi vizuri. Leo ikiwa mwaka wa 2026 mambo haiendi vizuri. Nilikuwa hapa mwaka uliopita, mwaka wa 2026, nikawaambia kwamba tuombe sana na tuombe nchi yetu zaidi. Ni kwa sababu vile nchi inavyoendelea, hakika mambo haiendi mzuri katika nchi yetu, katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo leo kichwa yangu inahusu ya kwamba inahusu kuhusu government, ama message hii nataka kuituma kwa mwongozo wa nchi ya Kenya, na ili tupate kusaidiana na waombaji, tuombee nchi yetu, kwa sababu mambo haiendi vizuri. Mambo haiendi mzuri. Ni kwa sababu kama kuna kitu ambacho unaweza kuangalia na uone haiendi vizuri, ni vile sasa hivi tunavyoongea na wewe, watoto wetu wako nyumbani, hakuna ya kuwasomesha. Nilishangaa juzi nikiona serikali ati wanaenda kutoa watoto manyumbani wawapeleke shule, kitu opposite kabisa. Wakati wa Uhuru, wakati wa mtu ambaye anaitwa Kibaki, kitu kama hiyo haikuonekana. Watoto hata ndio walijipeleka shuleni kwa sababu walitaka kusoma. Lakini kwa sasa hivi wapendwa, naona mambo yaenendi vizuri kabisa, ya kwamba mpaka ati serikali inaweza kuamua iende itoe watoto manyumbani. Kwa nini? Ni kwa sababu wengi wanakosa kitu ya kuwaingiza shule. Mzazi anasikia bei ya mtoto kurejeza shuleni, anasema mtoto tu akae nyumbani. Naye mtoto anasikia vile wazazi wanasema, anakosa matumaini, anaenda kutafuta kibarua. Nauliza hivi, kanisa la Bwana, mtoto wa miaka 13, kwa maana ni wale wanakwenda form 1 grade 10, ndiye ambaye wanakosa kitu ya kuwapeleka, atafanya kazi ajisaidie miaka ngapi? Mtazamaji, mimi nasikia ndani yangu nikisema ya kwamba tuombee nchi yetu sana. Najua makanisa mengi wakati huu wa Januari ndio wakati wanaingiaga kwa maombi ya kuomba kwa sababu ya mwaka. Naomba nchi yetu iombewe kanisa. Nchi yetu haitembei vizuri. Nchi yetu haituwezi kusema ya kwamba iko na amani. Na kwa hivyo naomba kanisa tuweze kuombea nchi yetu zaidi. Ni kwa sababu sijafika mahali hapa. Niliwaambia wakati ulipopita, mimi nimekuwa mpaka ile serikali ya mtu anaitwa President Moi.
Ya Kibaki ikakuja na nikawa tu hapa. Vile mambo iligeuka wakati wa Kibaki nikajionea kwa macho. Unajua mnasemaga, oh, nyinyi wahubiri, hubirini tu neno tu peke yake. Wapendwa, tunasomeza we nikiwe. Tuko kwa watoto shule bana. Tuko na watoto tunapeleka mashule. Wazazi wetu ndio hawa wako kanisani. Wanauliza watafanya namna gani? Ni kwa sababu ya mambo hii na ile ingine. Serikali ni kama kanisa, kama tutasimama, ni kama serikali inachomwa moto. Tusinyamaze tu hivi. Kanisa la Bwana na kuomba mahali huko. Hii ni ombi na kutuma. Ombea inji yetu. Inji yetu inahitaji Bwana kwa njia kubwa. Kama inji itakosa masomo, kama inji itakuwa na watu wasiye na elimu, ni kumaanisha ya kwamba ile inji wale wako kule juu wanataka kuishi wakivinyilia watu. Maana hebu angalia Gen Z waliyesoma wakati wa Kibaki na wakati wa Uhuru, ndio hawa saa hizi wanakosoa serikali mzima mpaka wote wanatingika wakati wanakosoa serikali. Kwa sababu ya nini? Wengine pale wanekwisha soma. Kwa maana wakati Kibaki alilete mashule, akalete elimu ya bure, kila mmoja aliweza kuingia shule. Mzazi alipeleka mtoto wake shule. Leo nasikia ndani yangu sina amani. Church of God. Niliangalia jana katika TV vile mambo inaendelea. Nikaweza kuyasagaa sana jinsi nilivyoona church. Na leo nataka kusema tu, na ninasema kama mhubiri ambaye aliye na mafuta ya Mungu, ya kwamba kama kuna kitu kinawahi fanya mtu Mungu amkatae mtu ni wakati kama huu, ya kwamba watoto wa maskini hakuna hata mmoja aliye na matumaini ya kesho. Watoto wote wa maskini hakuna hata mmoja aliye na kesho yake. Kwa sababu ya nini? Ni kama sasa hakuna kitu hata kimoja kinayeendelea kinayehusiana na nchi yetu kwa njia ya masomo. Nilikuwa na mtoto ambaye alikuwa anaingia hiyo grade 6, mtoto wangu wa mwisho. Niliweza kuona ile kitu ambacho nilihesabiwa pale, mpaka nikauliza Mungu wa mbinguni, na kwa wale wazazi ambao ni wa kule usago kule ndani, watafaidika vipi katika hii mambo? Kwa hivyo ni kumaanisha, na nyinyi viongozi wa makanisa msinyamaze. Msikaseme oh, hawa wanaongea tu ni kama wanapiga siasa. Hatupigi siasa. Kama tunapiga siasa na tunapiga ndani ya Yesu, hiyo siasa na iendelee. Lakini kama tunasema na tutazidi kusema. Niliongea mwaka uliopita wapendwa, mkaniuliza hapo kwa ma message, hata wengine mkanipigia simu, Apostle, ni nini kinakusumbua? Mimi nasumbuliwa kwa sababu mimi ni mmoja ambaye naombea nchi yetu. Hata wiki hii ni wiki ya maombi ya kanisa, ninawapea vile watakavyoombea nchi yetu. Na kwa hivyo nao pia, kwa maana waviki kama hapa ninevika saa hii, lazima mimi niongee. Ni kwa sababu nisipoongea na mwingine akose kuongea, nani atasaidia nchi hii? Wapendwa wahubiri, mabishop na chama za makanisa, wale ambao wanasimamaga wanateta na wanateta hata na rais wa Kenya, ninawaomba saa hii msinyamaze. Hii jambo likiendelea ifike mwezi wa 4, ni kumaanisha shule zetu za Kenya zinakuwa bure, na tulijulikana hata kwa mataifa ya nje ya kwamba sisi ni ile taifa ambaye inewekelea ama inesapoti masomo zaidi. Lakini kwa sasa tukiendelea hivyo haitaenda mzuri. Niliwaambia niliona maandamano mwaka uliopita, na hata saa hii nilisikia kuna mipangapango inapangwa pangwa. My friend, tuombee nchi yetu na tusimame. Vile vile tuombee rais wetu wa Kenya. Tumuweke mbele za Bwana, Church of God. Ninawafikia kwa maana mimi nakufikia. Please ombea rais wa Kenya. Kunahitajika msaada mkubwa na si mdogo, ni kwa sababu nchi yetu ikiendelea hivyo haitakuwa mzuri katika nchi yetu. Wacha nisome andiko. Na nasoma andiko ambalo lile ambalo Mungu aliongea wakati alipoona Sauli amekataa kufanya kazi. Na ili niseme hivi, niongee kwa njia ya kuonya kile kinaendelea akiendelei vizuri. Bible inasema katika kitabu kile ya Samueli wa kwanza 15. Samueli wa kwanza 15 kuanzia mstari wa 10 hadi mstari wa 11. Unaweza kuingia kwa Biblia yako kanisa na nipate kukuelezea maneno haya. Biblia inasema ya kwamba ndipo neno la Bwana likamujia Samueli kusema, nasoma yangu ya simu, kusema najuta kwa sababu ya kumtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma, asitake, nataka uzike, asitake wala kuyafanya niliyo muamuru. Ati nineghairi kwa sababu ya Sauli ni kwa sababu anekataa wala hakutaka kufanya yote niliyemwamuru kwenda kufanya. Biblia inaendelea kusema ya kwamba Samueli akadhititika, yani akababaika sana, ama akapatwa na huzuni sana, akalia mbele za Bwana usiku kucha, akamulilia Bwana usiku kucha. Aliposikia vile Bwana ako na hasira na Sauli, ni kwa sababu Bible inasema alirudi nyuma akaghairi kuyafanya yale Mungu aliyemtuma kwenda kufanya. Hivi ndivyo linavyosikia. Na hii nikiongea Church of God, ninalituma kwa president wa Kenya. Ni kwa sababu ni wetu sisi wote, ni baba wa Kenya, ni msaada wa kila mtu. Wakati kama huu anekalia viti, ya kwamba Mungu afurahii anapomwangalia mtu wa masikini, mtoto wa masikini akitezeka na akikaa manyumbani. Nakumbuka juzi ama siku iliyopita kadhaa mbili pale, wazazi wanalia machozi ni kwa sababu wanekosa msaada ya wanawe. Mtoto anefanya mzuri hatukatai, lakini ile pesa anaingia nayo katika shule ni zaidi mara mbili ya vile ilikuwa mwaka uliopita. Ninasomesa mtoto wangu mimi ambaye alimaliza form 4 miaka kama miwili ilipita. Mtoto huyo aliingia, mimi nilitakiwa kulipa 13,000, 23,000. Kwa hivyo safari ya kwanza nikaenda na 10,000. Mtoto akakubaliwa akaenda miezi miwili. Na hiyo ingine nikalipa akimaliza miezi miwili. Saa hii ni zaidi ya 40. Wapendwa, Mungu anakasirika kwa sababu ya kile president wetu alitumwa kukifanya, sio hicho anachokifanya. Kwa hivyo Mungu akasema najuta kwa sababu ya kumpatia Sauli awe, kwa kumtawaza Sauli awe mfalme kwa watu wangu. Ni kwa maana yule Sauli aneghairi, akageuka, akaacha kutenda yote niliyempea aende afanye. Jameni, na kuombea Mungu, na waombea Mungu wapendwa, ambaye mnasimama katika zile viti, ni kwa sababu Mungu afurahii na Mungu asikii vizuri. Ni kwa sababu ya vile elimu inavyoendelezwa kanisa. Juzi niliona migomo ikiwa katika madaktari wakiwa nekataa kurudi kufanya nini? Kutibu watu. Jameni, hiyo ni vivo tena inafuata nchi yetu ya Kenya. Wapendwa wahubiri, kama mtanyamaza hii, mimi sitanyamaza, nitazidi kuongea mpaka isikike na mpaka ionekane iweze kufanyika. Hebu sikiza, na ndio Mungu akanieleza tu kabisa, watu waangalie sana mwaka wa 2026 ya kwamba kuna wengine Mungu atawaondoa kwa zile viti ambaye anawapea mwaka wa 2027. Kwa sababu ya nini? Wapendwa, tusipoangalia ile kazi, unajua kazi ya huduma ni kumaanisha ya kwamba mahali unekamata unafanya mpaka kila mmoja anaweza kuridhika. Lakini kwa sasa ile kitu kinanisangaza sana ni vile nimeona Kenya mzima after secondary kufunguliwa na primary, kuna kilio kila mahali, na wale wanapaswa kuongea wananyamaza. Natuma hii ripoti kwa president wa Kenya kama atavikisiwa, maana najua anatuonaga ama anaonaga mitandao ya kwamba Mungu anasema Afurahishwi na vile nchi inavyopelekwa. Afurahishwi. Na mimi nakuambia hivi, afurahishwi ni kwa sababu kuna kilio kinasikika masikioni kwa Mungu. Ukitaka nchi yako iwe na baraka, komesa machozi ya maskini. Maana Mungu alisema katika Proverbs, kilio chake aliyofinyiliwa kwa sababu ya haki, basi nami Bwana nitachomoka kama shujaa nipigane vita kwa sababu yake. That means vile nchi yetu inavyoendelea, naona ni kama kutakuwa na mambo isiyo nzuri mbele yetu. Ndio ninaambia kanisa tuombe. Hii kilio unakiona kwa maruninga kila wakati, kila jioni tunekuta pande hii walikuwa analia, pande ile ilikuwa analia. Hii itatokea ubaya katika nchi yetu. Na ninapenda nchi yangu sana mimi, nchi yangu ya Kenya. Kwa hivyo naomba wahubiri tuombee jambo hili, wa Kristiano tusimame tuombe kwa sababu ya ile nchi yetu vile inavyoendeshwa na kupelekwa. Leo sikufurahia na wala sitafurahia wakati ninapoona watoto wanaendelea kulia kule nje. Sasa mnataka ifike mahali watoto wetu tuliozaa waanze kujiua. Maana kuna mwaka kulikuwa na hiyo spirit ya kwamba watoto walijiua kwa wingi sana. Tulikuwa tunasikia pande hii kuna watoto, kuna mtoto anajinyonga, pande ile ingine kuna wengine, pande ile ingine kuna wengine. Tukifuatilia tunasikia ilikuwa ni masomo, tukifuatilia tunasikia ilikuwa ni vita ya kifamilia. Jameni, naomba wale wanaoomba Januari hii tupate kukumbuka Mungu katika nchi yetu. Biblia inasema wale wanaitwa kwa jina langu wakisimama na waombe, Mungu ataponya hiyo nchi. Kwa hivyo niko na imani wahubiri, wachungaji na watumishi wa Bwana. Naita watu wote mimi katika hema ya Bwana wasimame tuombe. Especially mabishop ambaye mnaongeaga, mnakosoa serikali. Na waombea Mungu kutoka sasa hivi, Roho wa Mungu awaingie, msiwe na kunyamaza. Niliona bishop mnaniangalia. Kwa hivyo hili nawaomba kama mtoto wenyu ya kwamba amkeni tupate kuombea nchi yetu. Na kumbuka nikiongea haya, macho ya kiroho inanionesa kuna prepre mubere ambaye itakayetokea ililize wengi katika nchi yetu kama tutasimama saa hii. Kuna kaunti inasemekana inaingiwa na njaa, watu wanakufa kwa sababu ya njaa. Unaniuliza mvua inaenda wapi? Na mvua, sikiza, na mvua inakuwa sehemu zingine ikiwa kubwa mpaka wengine wanapoteza zakula. Jameni, naomba Church of God, wale walioitwa kwa jina la Bwana wapige magoti wapate kuomba, na president vile vile naye aamuke atetee nchi yake. Biblia inasema ya kwamba sauti ya mfalme akinena katika nchi yake yaheshimiwa na Mungu akiwa mbinguni. Kwa hivyo president, inuka, ongea, sema. Ukituma maminista itosi, tunataka kusikia kutoka kwako. Jambo hili la shule itatengenezwaje? Jambo hili la hospitali wao wanayegoma itafanywaje? Na ili nchi yetu ipate kukoma, na sisi pia tukiwa nyuma tupate kuombea nchi yetu. Wacha nikuonese katika mahali pale. Wazee wa mama, emini, watumishi wa Bwana, tuende katika nyumba ya Mungu tukapate kulilia. Hii ni ripoti ya watumishi wa Bwana, mabishop, maakibishop, mabishop, maevangelism, maakina manabii na wale ambao wanaitwa mareverend na mapasta wote, tuingie katika maombi, tuombee nchi yetu isiwe ikapatwa na mabaya. Nataka tuangalie katika kitabu kile cha Chronicles wa pili. Chronicles wa pili. Chronicles wa pili sura yake ni ya 14. Mstari huu nataka kuwasomea mara nyingi na ili mpate kujua nyinyi ndiye mnasikilia inji, nyinyi ndiye macho ya inji, nyinyi ndiye msaada wa inji. Bible inasema hivi ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, koma. Kwa hivyo kuna wale wanaitwa kwa jina la Bwana. Hii kanisa inaitanishwa ni ya Mungu. Kwa hivyo mimi naitanishwa na Bwana. Chronicles wa pili 7 Mstari wa 14. Bible inaendelea kusema ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza, koma, na kuomba na kutafuta uso na kusiacha njia zao baya. Sikiza sasa, koma, basi nitasikia. Kwa hivyo Mungu anajiandaa, nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Mungu ako tayari kuiponya nchi ya Kenya kama wale watu wanaitwa kwa jina lake watajinyenyekeza, wamuombe, waachane na yote, wasimame wamuite Mungu. Mungu anasema yeye kutoka heaven atasikia maombi yao na atawasogea na kuiponya ile nchi wako ndani na kuleta revival. Mungu akiponya Kenya, wanayekosa kazi wanapata kazi. Mungu akiponya Kenya, wale wanepungukiwa wanapata wingi wa baraka. Mungu akileta uponyaji Kenya, anasema na kuiponya nchi yao. Kanisa, naomba Church of God tusimame katika mwanya, tukumbuke nchi yetu. Mimi nafikiria mpresident angekuwa kama akina Jehoshafatu, wafalme ambao walikuwa wanaita watu, wanawaambia twende tusimame, tumuitie Mungu wa Israeli, nchi yetu ipone. Bwana asifiwe. Wafalme wa kwanza waliita. Naomba Mungu asaidie president. Hii jambo linaendelea saa hii si nzuri, na ili nchi yetu isije ikapatwa na janga la kimataifa, janga la kimataifa. Niko na imani Mungu ataweza kuwasaidia sana katika jambo hili, katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji, hebu nikuambie, ni vizuri kuaminika kwa kila kazi unepewa katika Bwana. Ni kwa sababu ile kitu kinefanya jambo hili liende vile iko, ni kwa sababu wana Kenya tulikataa kuaminika kufanyia wale waliyetupeleka pale kazi. Kwa hivyo Mungu naye pia upande wangu kama pastor nasema tukusanyike, tuombe Mungu ili apate kuponya nchi yetu katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe mtazamaji. Bwana asifiwe. Kabla nikuje nilete mambo kama matano ambaye Mungu anaongea juu yake mwaka wa 2026, ningetaka kusema hivi. Mungu akaniambia kwamba pana watu ambaye ananiwekea wenye kunisaidia kununua uwanja huu wa kanisa Eastern Bypass. Na niko na imani ya kwamba Mungu ule mtu anetuma atasimama kwa sababu yangu. Si watu wote Mungu anatumia. Mungu atumii watu wote, anatumiaga mtu ambaye anakuja anasimama anasema na mtume apostle, kiwanja hiki kwa nini pesa ngapi? Mungu anatusaidia kumupitia yeye, na pia unakuta kwamba tunapata kiwanja mahali pa kuabudia Mungu bila kukoboa, bila kukimbizwa na mtu, na ili watu wapate kubarikiwa. Hebu nikwambie kanisa, madhabahu haya inakuwa ni mahali pa kukimbilia. Situjengee Mungu mahali, tuite mahali pake. Alimwambia Sulaimani, mimi nimechoka kukaa katika giza kubwa. Akamwambia mtu anaitwa, oh my God, akamwambia mtu anaitwa Musa ya kwamba mimi nimechoka kuhamishwa hema kwa hema. Oh my God. Na si wengi wanapeagwa kazi ya kumjengea Mungu madhabahu. Wacha nikusomee mstari ule ili kisa baadaye nikuambie ile sauti Mungu ananipatia saa hii inayohusu nchi hii katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuangalie katika Chronicles wa kwanza sura yake ni ya 28 na mstari wake ni wa 10. Oh my God. Nataka tuangalie mistari ile ili tupate kubarikiwa sana katika jina la Yesu Kristo. Ninasoma hii ya Biblia ya simu ndio unasikia inaongelewa ama ina nini? Hebu sikiza vile Daudi alimwambia Bwana, alimwambia Sulaimani mwanawe, ili upate kujua si wote wanajengaga nyumba ya Mungu. Sulaimani alimwambia mwanawe hivi, jihadhari pasi, kwani Bwana Amekuchagua wewe uijenge nyumba itakayokuwa mahali patakatifu, mahali patakatifu. Uwe hodari. Uwe hodari utendalo, ukitenda hilo ama ukitenda ile, uwe hodari. Oh my God. Hebu sikiza vile Bible inasema. Jihadhari basi, ni Daudi anamwambia Suleimani, jihadhari basi, kwani Bwana amekuchagua wewe ili uijenge nyumba. Uijenge nyumba itakayo kuwa mahali patakatifu. Uwe hodari ukitenda hayo. Oh my God. Si wote wanepewa kazi ya kumjengea Bwana hekalu. Wale wanepewa kujengea Bwana hekalu si wengi. Ndio unasikia Daudi anamwambia, jua ya kuwa wewe peke yake ni wewe unaweza kuwa umjengee Bwana nyumba yake. Akamwambia hivi, ili iwe mahali pake patakatifu pa kuabudiwa. Akamwambia uwe hodari ukifanya jambo hilo, wala usiwe na wasiwasi. Na hapo ndipo akaanza kumwambia zile vitu atatumia kumjengea Bwana. Mimi naomba Mungu akamuinue mtu kwa sababu ya ujenzi wa nyumba ya Mungu. Na nitashukuru Mungu kwa sababu kuna watu hapa wananiangalia hawa, si wote, huyu, huyu na huyu, hawa ambaye Mungu aneweka watafanya kazi ya Mungu mwezi wa 4. Siongei saa hii, najua nitakuja kukuambia vile tutakavyotumika kwa kufanya kazi ya Mungu. Na Mungu wetu aweze kukubariki sana mtazamaji. Leo nataka kuongea mambo kama matano ambayo inahusu nchi yetu. Number 1, nilikuambia serikali itakuwa na vita na magavana 2026. Na unepata kuona vile serikali inakuwa na vita na magavana imeajia, au kuona kule kwa Wamatangi wiki hii ikitendeka, na bado, maana Mungu alituambia kwa sababu ya 2027 ndio hili litatendeka katika jina la Yesu Kristo. Number 2, kuna watu ambaye Mungu ananieleza ya kwamba wasidi kuendelea kusimama ni kwa sababu mkono wa Bwana upo pamoja na wao, na ili apate kuwapigania na kuwaletea ushindi katika maishani mwao. Tena kuna maandamano ambaye niliona 2025 na ninaiona tu mbele yangu, maandamano makubwa sana ambaye inebeba watu wote. Kanisa na kuomba tupate kuombea jambo hili zaidi katika jina la Yesu Kristo. Number 3, nilisema ya kwamba niko na ripoti na niko na sauti ya mzee ambaye anaitwa Gachagua. Niko na imani mpendwa, ukimuona akipita hivi mwambie Apostle Muriithi, nabii wa Mungu, ako na haja na yeye, na niko na imani kama vile wafalume walitumania, kama vile manabii kitambo kile walitumania wafalume, na wafalume walipofika kwao wakawaambia sauti, niko na imani Mungu atakusaidia. Number 4, Mungu anasema hivi, ile kesi ilikuwa ambaye ni ya kanisa, ile ripoti sorry, ilikuwa ni ya kanisa. Mungu akasema that verse haitapita. Kwa Kristo msiwe na wasiwasi na hii ripoti ya kwamba ilikuwa kama kanisa haijafikisha 50 people, hiyo si kanisa. Na kama sikiza, na kama kanisa inafunguliwa itaingia kwa vitabu ya mataksi katika nchi hii. Kenya ni kama iko na wasimu, kuna kitu kinawasumbua katika nchi hii. Bwana wasaidie sana. Jambo la tano, kuna mambo Mungu ambaye anataka kuyafanya kwa mmoja ambaye ninamuona saa hii katika Bwana, ni kwa sababu kuna kitu Mungu anakuja kufanya na kutenda. Ni nani? Wacha nikiweza kuambia, kuna huyu ndugu anaitwa Babu Owino, atapata kibali kisicho cha kawaida, na ni kuanzia mwaka hii kwenda mpaka mwaka wa 2027. Huyu kijana kuna mambo Mungu anamuandalia isiyo ya kawaida. Mungu amubariki sana. Kwa hivyo mtazamaji, mimi sina mambo mengi, ila fuata mitandao ya kwangu ya TikTok, Facebook na hata YouTube, na usubscribe na ucomment, na ukitaka kuniona ni siku ya Thursday, na ukitaka kuniona bila Thursday nipigie simu Tuesday, Wednesday na Thursday, Eastern Bypass, na uko karibu sana hata kutukaribia Sunday, usikie twatoa unabii pekee ama tunahubiri Injili. Mungu akubariki. Wacha nikuombee na ili Bwana apate kukubariki. Jehova Mungu, katika jina la Yesu ninalete wapendwa hawa mikononi mwako, nikivunja hiyo roho na hiyo pepo ambayo inasimama against kuwapinga na kuwaonea katika jina la Yesu Kristo. Tazama watoto wetu Bwana, wale wanekosa karo ya shule na macho ya huruma, usaidie wale wazazi na ili watoto wapate karo in the name of Jesus. Simama, saidia president wetu kuongoza nchi hii, na ili Baba akaweze kusaidia kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Nasema Mungu upate kubarikiwa na kuinuliwa, na hata Kristo Yesu, niko na imani kuna kitu naenda kukifanya na kukitenda mighty Father kwa watu wako Bwana siku ya leo. Asante Bwana, asante Mungu kwa sababu unetenda. Wasio na kazi 2026 wapee kazi Bwana. Waliolemewa na maisha my Father Bwana, na kuomba ukakutane na wao. Wale biashara zao zimefilisika, na waombea neema Mungu ukaisuse kwao katika jina la Yesu. Hii vita ya kifamilia ninaikataa na ipinga in the name of Jesus. Ninatangaza ya kwamba my Father, hata wale walio nje ya Kenya, naomba Mungu kaondoe kila aina Jehova ya problem inajaribu kujiinua kwao in the name of Jesus. Asante kwa uponyaji na ukombozi uliosuka na kuonekana kwa watu wako my Father. Pokea heshima na utukufu in Jesus name. Shalom.